Gamondi afunga hesabu huku zikiwa zimesalia siku 6 kabla ya kufungwa kwa dirisha dogo la usajili wa timu zilizo chini ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ametangaza kuwa ametumia mashindano ya Kombe la Mapinduzi kufanya tathmini ya kikosi chake na sasa kuna maamuzi mazito yatatolewa hivi karibuni. Yanga imeondolewa katika hatua robo fainali ya mashindano hayo kwa kufungwa mabao 3-1 dhidi ya APR ya Rwanda, mchezo uliochezwa Jumapili kwenye uwanja Amaan Complex visiwani Zanzibar. Kocha huyo katika mashindano hayo aliwapa nafasi ya kucheza wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kucheza katika Ligi Kuu Bara na Ligi ya Mabingwa Afrika na vijana wa chini ya umri wa miaka 20 waliowapandisha kwa ajili ya kutathmini viwango vyao kabla ya kuchukua maamuzi ya kuwakata katika dirisha dogo. Kupitia dirisha hili dogo la usajili, Yanga imefanikiwa kukamilisha usajili wa mastaa wawili na kuwatangaza mpaka sasa ambao ni Sheikhan Ibrahim na kiungo wa kimataifa wa Ghana Augustine Okrah, huku akielezwa kuwa kwenye hatua za mwisho za kushusha mshambuliaji wa kimataifa. Yanga wanatarajiwa kuachana na striker Hafiz Konkoni ambaye ameshindwa kupata nafasi kwenye kikosi hicho chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi. Gamondi amesema kuwa malengo ya kushiriki mashindano hayo yametimia kwa kiwango kikubwa, ambayo ya kwanza yalikuwa ni kuwatambua wachezaji wasiokuwa na sifa ya kubakia kuendelea Yanga. Ameongeza kuwa amepanga kukabidhi ripoti ya wachezaji hao kwa uongozi hivi karibuni, ikiwa ni siku chache tangu atoke kuondolewa katika mashindano hayo. Nikinukuu anasema hivi: licha ya kuondolewa katika hatua robo fainali ya Kombe la Mapinduzi, lakini kwangu nimefurahia kuona malengo ya ushiriki wa mashindano haya kukamilika. Malengo yangu yalikuwa ni kuwapa nafasi wachezaji wale wa benchi ambao hawakupata nafasi nyingi ya kucheza katika ligi na michuano ya kimataifa, kuwatumia kwa ajili ya kutathmini kiwango cha kila mmoja kabla ya kuchukua maamuzi ya kutoa mapendekezo ya kuwaacha na wengine kuwabakisha. Hivyo malengo yangu yametimia na kinachofuata hivi ni utekelezaji wa viongozi baada ya mimi kukamilisha ripoti yangu, amesema Miguel Gamondi. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kwa update mbalimbali unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika Online TV. Langu jina ni Sanifa Khalifa.